Umeanza kunifuatilia lini? Muda. Sasa hicho kidole kimeonekana nimeuza lini? Juzi hapa. Wewe ulikuja ulinioji pale kwenye gari kipindi kile kwa watoto yatima.
Nakumbuka na tulikuwa na video yote.
Alafu mimi ninachoshangaa, nikifanya vitu vya jamii hakuna mtu anayevizungumzia. Nimefanya mambo mengi sana hapa Dar es Salaam, lakini hakuna mtu amezungumzia iza kwa uzuri hata kwa ubaya. Watu wamekuwa wakipuuzia mambo ya maana, lakini wanapenda kusikiliza mambo ya kipuuzi ambayo yanazungumzwa na wapuuzi ambao hawajui wanachokizungumza. Mimi kuzungumziwa na Juma Lokole siwezi nikaona kama ni kitu kikubwa sana au ni kidogo, kwa sababu yeye
Na watu.
alitumiwa na watu message kutokana na mimi nilikuwa nimesimama kwenye gari kupata balance ya kusimama, mguu mmoja ukaingia kidole na kikaingia ndani. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilivyoona nilicheka. Na by the way siku hiyo nilikuwa niko mpakani, yani navuka kutoka Tanzania naingia Uganda, nilikuwa mpakani Bukoba. Ndio naona binti Kigoma ananipigia, ananiambia wewe hii kidole, nikamwambia kweli nimeuza. Yeye mwenyewe nikamconfuse. Nikamwambia kidole nimeuza kweli. Na yeye akachanganyikiwa kwa sababu mimi sio mtu wa kujibujibu drama. Na ndio maana hata mnaona kipindi fulani kile cha nini nini nikakausha, sikuongea chochote. Na hata media zilikuwa zinanitafuta nilikuwa sitaki, kwa sababu mimi umaarufu sijautaka. Yaani kitu cha kuwa maarufu, hata mtu akinichukia mimi kwa sababu ni maarufu, namuona ni mpumbavu. Kwa sababu mimi umaarufu umenitafuta wenyewe. Mimi nilikuwa na post video zangu tu normal, lakini watu ndo wananiambia tukufanyie interview. Muda mwingine wengine hapa wengi niliwakataa kwamba mimi interview sitaki. Ni kwa sababu nilikuwa sioni impact ya mimi kufanya interview. Kuna mwingine ana swali?
Hizi alama tumeona kwenye hii bana yako hapa umeweka ng'ombe sijui na mbuzi, zina maana gani labda?
Okay, hii ni bana kwa ajili ya tukio langu la tarehe 20 by the way.
Okay.
Na ndio hicho ambacho kimetuleta hapa na kimetukutanisha tarehe 20 na wengi wanaweza wakasema ni tambiko, wengine wanaweza wakasema ni kafara, lakini wengi tukisema tambiko au kafara watu wanachukulia kwa maana tofauti. Lakini ukiandika sacrifice ni sadaka, ambayo sadaka ndo tunazotoa tunapeleka makanisani. Lakini mimi nimeamua sadaka zangu kuzifanya tofauti na watu wengine. Yaani mimi nikipata chochote kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenibariki, nakula na yatima, nakula na wajane, nakula na watu wangu ambao pia ni aidha ni wewe au ni mtu mwingine yoyote yule. Kwa hiyo hii inaenda kutoa sadaka nyumbani. Umenielewa? Sadaka, kafara, sacrifice ni kitu cha aina moja, lakini watu wamezoea mtu akisema nafanya kafara wanajua anaenda kuua au anaenda kuchinja, anafanyaje. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kuchinja by the way. Huwa nachinja sana wanyama, nachinja ng'ombe, nachinja nini. Nakula nyama na watu. Yaani mimi napenda kufurahi. Automatic nimezaliwa hivyo. Mwingine ana swali?
Chief Godlove, mimi na maswali mawili. La kwanza ni kuhusu maswali ya watu kujiuliza kuhusiana na profile yako itaendelea baada ya hapo. Hujawahi kuelezea historia ya maisha yako hapa ukasoma hapa. Ni pia movement yako, kwa sababu kuna picha zingine zinasambaa zipo ambazo bado uko kwenye na watu wanasema huyu Godlove huyu. Sasa labda unaweza ukatuelezea profile yako kwa ufupi, ulitokea wapi, labda umesoma shule gani ukapaka ya hapa. Lakini pia la pili ambalo mimi nalo hapa nataka nikuulize ni baada ya kuna TikToker mmoja hivi alikuja akazungumza kwamba yeye alienda kwenye movement yako hii ambayo unaifanya na kilichoenda kutokea baada ya kulipia na kuingia kwenye yako, aligundua kwamba wewe ni mtu ambaye kwanza una mashamba ya mpunga, akaeleza utajiri wako kwamba kwanza utajiri wako ni wa kweli, afu pili akasema kwamba wewe unamiliki haya mashamba ya mpunga, unajihusisha sana na kilimo. Lakini cha pili ambacho alikizungumza akasema kwamba wewe umedili sana na masuala ya madini na network na watu wa migodi. Labda hicho kitu ambacho alienda kukizungumza kwa upande wako ni kweli ama kama video uliwahi kuiona, kama hujawahi kuiona, labda ni ya kweli au yazungumza kwamba utajiri wako upo humo kwenye network yako ya madini na kilimo. Yeah, haya mambo mawili.
Okay, video niliona by the way, lakini nilichoona yule dogo ni ana akili, yuko smart sana. Yule hajawahi kujiunga kwenye group langu by the way. Na mtu hawezi akajiunga kwenye group langu akatoka nje. Yaani hiyo haiwezekani. Yaani mtu mpaka akafikia hatua ya kulipia ile 100,000 akajiunga na group la nguvu ya pesa ni chula tatu, hawezi akatoka nje ya group akaja kusema ni nini kinaendelea ndani. Yaani hii ndo nakuhakikishia 100%.
Ukiona mtu anazungumzia mambo ya kwenye group, jua hajawahi kuwepo na hata hiyo 100,000 ya kujiunga hana. Huyo jamaa nimemuona alizungumza na hisi yuko smart. Kuna video zake kama mbili nimeziona. Nyingine alikuwa anazungumzia masuala sio ya nini, nyingine akanizungumzia mimi. Siwezi nikasema direct kwamba mimi nafanya si madini si nini, kwa sababu nitawauzia uoga vijana. Kwa nini vitu vyangu nimeviweka private? Nimeviweka vitu vyangu baadhi private kwa sababu mimi kwa nilivyo sasa hivi, naweza nikasema ni kijana ambaye na influence kubwa kuliko vijana wote wa rika langu hapa Afrika sasa hivi. Hauwezi ukanifananisha na kijana yoyote kwa influence ya vijana. So siwezi nikamwaminisha kijana kwamba mimi nalima na yeye aje kulima. Sio kila mtu anatakiwa afanikiwe kwa njia ya kulima. Sio kila mtu anatakiwa afanikiwe kwa njia ya migodi, si ndio? Sio kila mtu anatakiwa afanikiwe kwa kuimba. Kila mtu ana njia yake na tobo lake. Umeelewa vizuri tajiri? Kwa hiyo mimi hivyo vitu sijihusishi navyo. Ila baba yangu ndo analima. Baba yangu ndo analima vilimo nini hivyo. Madini ya kwake yeye huko. Yeye ni mchungaji lakini madini hayo anajihusisha nayo huko Mbeya, sio mimi.
Umesema wewe sio Freemason, wewe ni nani?
Ila kwanza
Ya kwanza mbona nimejibu?
profile.
Maisha yangu.
Historia kidogo, historia fupi.
Historia fupi kuhusiana na maisha yangu, labda hiyo nitafanya tu documentary kwa sababu nikizungumzia hapa hatutamaliza. Alafu sijui nitaanzia wapi nitamalizia wapi kwa sababu ni long story. Na ndio maana hata ukiingia kwenye page hizo za mitandao ambazo nilikuwa natumia zamani, unaweza ukachanganyikiwa kwamba mbona kama hapa alikuwa na hela, mbona kama alikuwa hana. Kwa sababu mimi toka nakuwa ni mtu ambaye nilikuwa najiamini, nilikuwa siamini kama mimi ni maskini hata siku moja. Kwa hiyo nimeishi kwa staili hiyo. Kwa hiyo siwezi kukuelezea direct kwamba nilipita hapa nikapita pale nikapita pale, nitakudanganya. Lakini unaweza ukapata picha utakapoona matukio ya tarehe 20. Kwa sababu kwenye matukio ya tarehe 20 pale, tukiwa tunachinja zile ng'ombe na nini, kuna mambo nitazungumza mbele ya watu wanaonijua. Unaelewana? Kwa sababu nyumbani kwenu huwezi ukawadanganya. Wanakufahamu A to Z. Wanakufahamu toka unazaliwa, unakuwa, wanakufahamu kila kitu. Maisha yako ambayo hawayafahamu labda ni yale uliotoka kutoka pale kuja mjini kwenye haso zako. Hapo mmenielewa vizuri. Lakini watu wa mtaani kwenu au ulikozaliwa wanakufahamu vizuri kwa sababu wanamfahamu baba yako, wanamfahamu mama yako, wanamfahamu kila mtu. Kwa hiyo huwezi kuwadanganya. Kwa hiyo kipimo changu ambacho mnatakiwa mkipime ni yale maneno ambayo nitazungumza siku ya tarehe 20 pale nikitoa ushuhuda wa mimi nilikuwaje, kwa sababu kama sikuwa vile watanikataa. Si ndio? Kwa sababu wananijua. Kwa hiyo tukio kubwa ambalo litaweza kuambia watu na kujua Chief Godlove ni nani, basi hiyo kesho kutwa tarehe 20 watu
Bongo Trendy TV.